Mtazamaji wa Bongo5, hii ni vibe la Serengeti Lite October Fest, moja kati ya matamasha makubwa sana ya mziki kuwahi kutokea nchini Tanzania ambayo yanaunganisha East Africa. Nazungumzia Kenya, Uganda na Tanzania, na wasanii watatu wameunganisha tamasha hili kubwa. Nikizungumza hivyo wale wa A-list artist, nikizungumzia Alikiba kutoka nchini Tanzania, lakini pia Uganda tunajua tunawakilishwa na Jose Chameleone, lakini kwa Kenya tunaye Nyashinski. Ni vibe la hali ya juu tayari limetanda hapa maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam. Warembo wa kumwaga kama unavyoona, watu wamependeza, hatari hatari. Mambo ni aje?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Tumi Queen T.
Ni msanii gani unamtamani sana? Tunaona kuna Jose kutoka Uganda, Alikiba TZ, lakini pia tunaye Nyashinski kutoka Kenya, lakini tunao wengine wengine, kuna Billnass na nani. Nani kwako vibe unaona kama itakuwa kali?
I'm all here for Alikiba. Alikiba to the world.
Kiba happen naona.
Yes, of course. I'm so happy. Yani hapa pananoga kinoma.
Enjoy.
Cheers.
Hatari hapa Coco Beach.
Cha kwanza Serengeti Lite mmetisha sana. Yaani mmetisha. Yaani mmetisha. 2023 mmetisha.
Oya.
Hii ndo bana, sisi tumeenjoy muda mrefu, tumeona mabango tu Oktoba 21 21, kumbe ndo leo.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Fresh,
Sikiliza, yani unavyotuona sisi hapa au vipi? Sisi ndo mabichi boy wenyewe. Sasa sisi ndo watoto wa nyumbani au vipi? Yani sisi hapo unapotuona, sisi tupo nyumbani.
Naona mambo ya kibichi boy kabisa, mambo ya kibichi. Bana, unamuona beach, mambo ya beach kabisa.
Sisi ndo watu wa bichi Sasa wewe mwenyewe si ndo mabichi boy wenyewe. Yaani sisi hapo mwanangu au vipi? Hatujataka watu kutoka huko waje kuenjoy wenyewe. Sisi wenyewe tumekuja kuwakilisha vile vile watu wa ufukweni, si unajua zile mwanangu.
Tunaona list ni kali sana. Tukimwangalia Alikiba, Jose Chameleone, tukimwangalia Nyashinski, lakini pia kuna wasanii wengine nimeona wengi wengi wengi. Wewe kwako vibe liko kwa nani zaidi?
Hey, Alikiba guys, yani mpaka useme bado hujasema.
Alikiba.
Alikiba.
Unaona vibe